Alhamdulillahi ala ni'mati lislami wa kafa biha min ni'ma, wassalatu wassalamu ala sayyidi rahma wa ala alihi wa sahbihi lhudati lumma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatu Salam, chaneli yetu hii leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, nataka nikupe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ndani yake ina mafundisho makubwa sana. Pia nakuomba usikilize kwa makini sana mpenzi mtazamaji, kwani hadithi hii ni maneno ambayo ni mafupi sana, lakini ndani yake yana maana sana. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Narudia tena kwa msisitizo, hadithi ya Bwana Mtume inasema, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Nini maana ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hadithi hii inasema hivi, ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu kuacha jambo ambalo halimuhusu. Ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu, yaani Uislamu wako ili uweze kuwa mzuri, mpenzi mtazamaji, Uislamu wako iwe una manufaa sana, basi ni kuachana na mambo ambayo hayakuhusu. Ikiwa lile jambo halikuhusu, unadhani kwamba jambo hili mimi halinihusu, basi achana nalo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ikiwa jambo fulani halikuhusu, watu fulani wana mambo yao fulani, na wewe unaona hayakuhusu, unafika mahala watu wanazungumzia mambo yao, wewe umefika pale hayakuhusu, achana nayo. Na ikiwa wewe unataka mambo ya tiba, lakini mambo ambayo hayakuhusu, jambo watu wanafanya taaluma zao, wewe huzijui, haupaswi kuingilia katika taaluma ambayo wewe huijui, kwani itakuwa umeingilia katika jambo ambalo halikuhusu. Si mwanasiasa nataka kuzungumzia siasa, ni jambo ambalo halikuhusu, utazungumza sivyo, utaharibu sana. Kwa hiyo ninachokuomba tuitumie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufunza kwamba tuendane na mambo ambayo yanatuhusu. Kama wewe ni mwanamichezo, basi zungumzia mambo yanayokuhusu. Kama wewe ni mwalimu, basi zungumzia mambo yanayokuhusu. Na kama wewe ni daktari, zungumzia mambo yanayokuhusu. Ama ukihisi kama jambo halikuhusu, basi achana nalo, kwani linaweza ukazungumza visivyo ikakuletea madhara makubwa katika jamii. Na hapa tutajifunza, ndugu zangu watazamaji, kwa kile kisa kilichopatikana wakati wa Nabiullahi Suleiman bin Daud. Nabiullahi Suleiman bin Daudi ni miongoni mwa mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amediriki kusema katika Qur'ani yake, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Daud na Suleiman wamepata ilmu kubwa, lakini miongoni mwa elimu hizo Suleiman mwenyewe alitamka akasema, ulimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Sisi tuliweza kufundishwa na Allah namna ya kuzungumza na wanyama na ndege na viumbe wengine tofauti na binadamu, na wautina min kulli shay, na tumepewa kila kitu. Basi katika maisha ya Nabiullah Suleiman bin Daud ilikuwa ana uwezo wa kuzungumza na viumbe binadamu na viumbe wanyama na wadudu na kadhalika. Lakini alikuwepo mfuasi wake mmoja, ikawa swala lile naye analitaka ajue namna gani ya kuweza kuzungumza na wanyama. Suleiman bin Daud alimkatalia kwa sababu ni jambo ambalo halimuhusu na huenda likamletea madhara makubwa jambo lile, lakini bwana yule alizidi kung'ang'ania kwamba anataka na yeye kujua sauti za wanyama wanavyozungumza, naye aelewe jambo hilo, jambo ambalo Suleiman bin Daud alimwambia hili jambo halikuhusu. Kwa hiyo hupaswi kufahamu jambo hili, we endelea kuzungumza na binadamu wenzako ambao mnaelewana kwa lugha fasaha. Hakuna haja ya kutaka kujua lugha za viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu amenihusisha jambo hilo mimi tu. Bwana yule akasema, nataka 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 na kuomba na kuomba ya Rasulullah, nami nipate kufahamu japo sauti ya mnyama mmoja tu.
Baada ya kuwa ameleta ile ilhaf, maana yake kule kulazimisha na kulazimisha, Suleiman bin Daud alimuuliza, je, ungependa kujua na kusikia sauti ya mnyama gani? Bwana yule akasema, kwa kuwa mimi ni mfugaji wa paka na paka ndio wanyama ambao mara nyingi wanapatikana katika majumba yetu, hivyo mimi nataka nielewe yule paka anazungumza nini, anapokaa na paka mwenzake wanajadili mambo gani. Suleiman bin Daud akamkamata, akamwombea dua, akafanya aliyoyafanya, akamwambia nenda nyumbani kwako, kuanzia leo utaelewa namna gani paka anavyozungumza. Kweli wakati ule amejiingiza katika kitanda chake ili alale, ghafla akasikia pembezoni mwa dirisha lake paka wanaanza kuzungumza kwa sauti zake zile mnazozifahamu. Lakini ikawa kumbe yule paka anamuuliza paka mwenzake, ya sahib at'imta, e rafiki yangu, leo umewahi kupata chakula? Akamwambia, hapana, leo sikupata chakula, lakini usijali kwa sababu kuna jirani yetu hapa tunayeishi naye, ana mifugo yake. Miongoni mwa mifugo hiyo kuna jogoo pale, na yule jogoo anaanza kuumwa sasa hivi, muda si mrefu atakufa jogoo huyu. Taarifa nilizokuwepo nazo, huyu jogoo atakufa. Mwenye nyumba baada ya kusikia kwamba paka wanajadiliana kuhusu jogoo wake anayeumwa, ndipo alipotoka kwa hasira na kuwaambia, nyie mapaka, nyie mapaka, ondokeni, na leo hampati, na kesho nakwenda kumuuza jogoo wangu. Kweli yule bwana asubuhi asubuhi kabla hajafa yule jogoo akaenda kumuuza, akidhani kwamba itakuwa amewakomoa wale mapaka. Siku ya pili yule paka anamuuliza rafiki yake, je, yule jogoo amekufa? Asema, huyu ananilea hapa alisikia inaonekana zile sauti zetu, kwa hiyo ameamua kwenda kumuuza jogoo wake, lakini usijali, kwani pembezoni mwa zizi lake pale kuna kondoo. Huyu kondoo naye tayari anaingia katika jambo la kufa. Nimemsikia kondoo pale analalamikia kuwa anaumwa sana. Mimi nasema wiki hii hii biidhnillah tutakula nyama kubwa iliyokuwa bora kuliko yule jogoo, na hivi karibuni tutapata riziki hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwa na subra. Bwana yule akasikia yale maneno kwamba paka wanajadiliana kuhusu kondoo wake aliyekuwepo katika zizi. Ndipo alipotoka na kuambia kwa sauti ya kibinadamu, mimi nitamuuza yule kondoo na hamwezi kupata chochote. Paka wale wakatawanyika. Kweli siku zilipofikia, yule paka akamuuliza paka mwenzake, je, vipi? Asema, yule kondoo pia naye ameweza kwenda kumuuza yule bwana, inaonekana labda alisikia maongezi yetu. Hali ikaenda hivyo mpaka ikawa yule mwenye paka anaumwa yeye sasa. Baada ya kuwa anaumwa yeye, paka mwenzake anamwambia, mimi leo nina hali mbaya, sijala, yeye umepata chochote? Akasema, hapana, usijali, mimi nimetembelea kwa Suleiman bin Daud, lakini pia nikawa niko hapa, huyu mwenyeji wetu anayetulea hapa, huyu anaumwa, na taarifa niliyokuwepo nayo, huyu bwana anakufa kesho. Kwa hiyo akifa kutakuwa na wageni watakuja hapa, vitapikwa vyakula, sisi tutapata riziki yetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwa na subra, kesho kutwa huyu mwenye paka mimi anafariki. Kwa hiyo akishafariki, wewe utapata kile chakula chako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa yule bwana akayasikia yale maneno kwamba yule paka yule kumbe amepata taarifa kwamba yule bwana anakufa. Hivyo basi akakimbilia haraka kwa Suleiman bin Daudi na kumwambia, ya Rasulallah, mimi nimekuja kwako, mimi nimekuja kwako. Juzi nilimsikia paka wanazungumza kuhusu jogoo wangu, nikawahi kwenda kumuuza. Juzi tena nikawasikia tena wanazungumzia kuhusu kondoo wangu kwamba wanasubiria afe wale, mimi nikakimbilia kumuuza. Lakini leo sasa nimesikia wanajadili kuhusu mimi mwenyewe kwamba nakufa, na wao wanasubiria matanga yangu ili watu wakusanyike, kitakachopikwa waweze kula. Sasa ya Rasulullah, naomba unirudishe katika hali ile ile ya mwanzo, mimi niweze kuishi kwa uhuru, kwa sababu naona mapaka wanazungumza maneno ya kunitisha.
Suleiman bin Daudi akamwambia, na ndio maana nilikwambia min husni islami lmari tarkuhu ma la yanihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuachana mambo yasiyomhusu. Jambo la kuzungumza na wanyama lilikuwa ni jambo langu mimi, wewe halikuhusu. Kwa hivyo nikuombe na nikwambie kwamba hakuna namna nyingine, kwa sababu ulitakiwa ufe kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaepusha mauti yako kwa kutaka kumuua jogoo. Kwa hiyo ulipomuuza yule jogoo, maana yake ni kwamba umetaka ufe wewe mwenyewe. Vile vile Mwenyezi Mungu akataka kuyahairisha, kugairisha yale mauti yako kwa kutaka kumuua kondoo. Nalo hilo ukaliona halitoshi, ukaamua kumuuza kondoo. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, lazima ufe. Mpenzi mtazamaji, kwa kisa hiki tayari tumeona namna gani ambayo sisi tunatakiwa tuwe, mambo yasiyokuhusu usitake kuyafahamu sana. Hivyo basi kuna watu wanajihusisha na mambo ya tiba na wala wao sio watabibu. Wanajihusisha na kusomesha Qur'ani na nini, lakini pia ile Qur'ani yenyewe hawaifahamu vizuri kabisa. Wale wanaostahiki kufanya kazi hiyo basi utakuta kwamba wanakaa pembeni, wanafanyaje, lakini wale wanaohusika na mambo hayo inakuta kwamba ndio wanataka wasitumike katika mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikuombe mtazamaji, tujifunze kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona jambo hili halikuhusu, jambo hili sio la kwako, waachie ambao jambo hilo ni lao. Kwa hiyo katika upande wa tiba, katika upande wa dua, katika upande wa visomo mbalimbali, watu wengi wanahangaika kwenda kwa watu mbalimbali ambao hawana taaluma hizi. Sasa sisi tunawaomba kwamba wahakikishe huyo anayemfuata wajue ni nani, kasoma kwa nani, ana uwezo gani, hiyo tiba yenyewe kasomea kwa nani. Hii nadhani itasaidia sana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na katika Jamaatu Salam wapo mashehe mbalimbali ambao wamesoma vizuri, ambao wanaweza kukusaidia wewe katika mambo mbalimbali, mambo ya tiba, mambo ya dua. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.